Wadau mbalimbali wameanza kujitokeza huko mitandaoni kuzungumzia kuhusu issue ambayo imemkuta MWIJAKU baada ya video zake chafu kusambaa mitandaoni huko bwana. Watu wamekuja kulizungumzia hili swala. Na huyu hapa bwana si mwingine bali ni Suma. Bwana huyu ni Suma Mnazaleti, mmoja kati ya wachambuzi wa mambo ya mitandao ya kijamii. Amekuja kulizungumzia hili swala, maana MWIJAKU tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa akiwasema watu kuhusiana na ndoa zao na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around ile ambayo limemkuta bwana limekuja kugusa pale pale kwamba iwapo kama yeye huwaga anasema sana ndoa za watu kwamba haziko perfect, zina mapungufu haya na haya, madhaifu mbalimbali. Sasa vipi kuhusiana na ndoa yake? So Suma Mnazaleti bwana amekuja kutia neno, hebu msikilize hapa.
Ebana, katika maisha hichi kilichomtokea ndugu yangu MWIJAKU, mwanaume yoyote yule inaweza kumtokea. Hata mimi kwenye pitapita zangu huko, huwezi jua, labda kuna video yangu sehemu, lakini kwenye hili mimi sitaki kusimama sehemu yoyote ile. Nachotaka kumwambia ndugu yangu MWIJAKU, ukishavuliwa nguo, mtu mzima akishavuliwa nguo anachutama. Anapokuja kusema bishana, kuanza kusema eti hii video ni ya zamani, sijui ni nini. Hii video kwetu sisi sio ya zamani, na kama ni ya zamani labda angetuambia kwamba je, alishawahi kumuonyesha mkewe hii video? Mkewe alishawahi kuiona hii video? Mtu mzima ukishavuliwa nguo unatakiwa kuchutama tu. Kwa sasa MWIJAKU atakiwi kumtafuta mchawi nani, atakiwi kubishana. Yameshatokea haya, anatakiwa kuona namna gani anapambania. Hilo ndo jambo naloweza kumshauri. Mambo ya kuja mitandaoni kubishana, kuanza kuposti, kumtafuta sijui mchawi nani, nadhani hayana faida kwa kweli, hayana faida kwa kweli, hayana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sakata limekuwa ni zito kweli kweli kwa upande wa MWIJAKU na watu wanahisi kwamba inaweza ikamletea negative impact kwenye influence ambayo yuko nayo huko mitandaoni, hata brand deals ambazo yuko nazo, makampuni anayofanya nayo kazi yanaweza yakamdrop, yakamtupa. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni kuhusiana na video ambazo zimesambaa. Video hizi bwana zinamuonyesha MWIJAKU. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wako very proud na ndoa zao basi ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana amekuwa akijisifia sana mara kwa mara kuhusiana na ndoa yake. Amekuwa akidai kwamba yeye na mkewe bwana wanapendana mno, anamheshimu mkewe, hawezi akafanya chochote kile kibaya kwa mkewe. Na MWIJAKU amekuwa akisisitiza wale vijana wengi sana waoe. Kama unakumbuka vizuri bwana, amekuwa akimwandama sana Diamond Platnumz kwamba awe anaoa, yani aoe mapema as soon as possible, aache mambo ya kurukaruka na wadada na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia amekuwa akielezea jinsi ambavyo yeye anavyoishi vyema na mkewe, mafanikio na vitu vingine tofauti tofauti. Yaani kwa kifupi bwana, katika ukizungumzia washauri wa ndoa, basi katika masuala ya ndoa bwana MWIJAKU amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa sana ushauri kwa wadau mbalimbali ambao wapo kwenye ndoa zao. MWIJAKU amekuwa akijitahidi sana kuwapa ushauri kuhusiana na ndoa, jinsi ya kuishi na wake zao na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe kwamba katika mahusiano hayo hayo ya MWIJAKU bwana amesha kupitia ups and downs nyingi sana hapo awali. Kama unakumbuka, kuna wale wanafunzi walishawahi kupigana huko vyuoni na wengine mpaka wakafikia hatua ya kumnyanyasa mwenzao kwa kumnyoa nywele, kumpiga na vitu vingine kama hivyo, kumdhalilisha, kuposti video mitandaoni, kumvua nguo, na ikawa ni moja kati ya kesi nzito kweli kweli ambayo ishawahi kutokea hapa Bongo dhidi ya wanawake kumgombania mwanaume, na mwanaume huyo inasemekana kwamba alikuwa ni MWIJAKU. Lakini pamoja na hayo yote, mwanamke wake amekuwa imara, amekuwa strong, amekuwa akiendelea kusimama na MWIJAKU pamoja na changamoto zote hizo ambazo zinatokea katika ndoa yake. Yaani kwa kifupi ni kwamba ndoa ya MWIJAKU haiko perfect, lakini amekuwa akipambana mkewe na kuhakikisha kwamba ndoa hiyo haivunjiki.
Sasa hilo bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa jeuri MWIJAKU na kuwa anajitamba huko mitandaoni kwa kumsifia mkewe kwamba ni mwamba kweli kweli. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba siku ya jana jioni majira ya usiku sana, takriban mida ya saa 5 hivi, ni kwamba kuna hizi video nyingine tena zimevuja, na hii sio mara ya kwanza video kuvuja. Ilishawahi kuvujaga connection kabisa ambayo ilimake headline sio kawaida Tanzania nzima na ilimtia MWIJAKU matatani kwa kesi ya udhalilishaji. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna mwanadada anaitwa Maina. Huyu bidada bwana alikuwa na mahusiano na MWIJAKU kwa siri, na mwisho wa siku bwana video zikavuja wakiwa wanafanya mambo ya faragha, jambo ambalo lilipelekea huyu bidada kwenda kufungua kesi ya mashtaka dhidi ya MWIJAKU kwamba amemdhalilisha, akidai kwamba MWIJAKU ndiye aliyevujisha hizo video. Sasa mwisho wa siku bwana ni kwamba MWIJAKU aliweza kuitako hiyo kesi, yani aliweza kushinda kesi akiwa anashirikiana na mkewe, yani mkewe alienda kumtetea mumewe, alitafuta wanasheria kwa ajili ya kumtetea mumewe baada ya kesi ambayo amefunguliwa na mchepuko wake. Sasa this time around bwana, kuna mambo mengine tena yametokea huko mtandaoni. Kuna hizi video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha MWIJAKU akiwa anashikana shikana na mwanadada mwenye asili ya kizungu, yani huyu bidada ni mweupe, amevaa gauni la blue, alafu MWIJAKU anaonekana akiwa yuko naye chumbani, alafu akawa anamkimbilia wanaozungumza, anamchezea makalio, MWIJAKU akiwa amevaa taulo jeupe. Sasa lakini pia vile vile kumekuwa na video nyingine nyingi tu zikiwa zinaonyesha tukio hilo hilo. Haijajulikana kwamba alikuwa na rekodi ni nani, lakini at the end of the day bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline. Hizi video zimevuja huko mtandaoni na page mbalimbali zimekuja kuripoti, kwa sababu MWIJAKU bwana alikuwa amevuka mipaka kiasi kwamba sio tu kumchezea makalio huyu binti, vile vile alimvua mpaka nguo hapo hapo. Bidada tukamwona akiwa amevaa nguo ya ndani nyeupe, lakini pia kuna video nyingine tena akaonekana MWIJAKU akiwa amemkumbatia mwanadada huyo anamnyonya mate. Sasa peji mbalimbali zikaja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa ambayo imemake headline na inaendelea kumake headline mpaka sasa hivi huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana zee la kushadadia mambo ya watu tayari video zake za ovyo zimevuja. Watu wanamfahamu MWIJAKU kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kushadadia mahusiano ya watu, kuwakosoa, kuwasema, kuwaponda, kuwachamba. Sasa this time around ni kwamba sasa video zake na yeye pia zimevuja huko mtandaoni. Lakini pia hapa kuna peji nyingine wamekuja wameandika kwamba e bwana, ukijijua kwamba una yako usishadadie ya wenzio. Haya sasa umeongea sana, umeongea sana, umeanza kuvujisha, watu wameshaanza kuvujisha mafaili yako. Akaendelea huyu akaposti, akaendelea kuandika kwamba huyu ni nani sasa anakunyoosha ili na wewe pia kinuke na mke wako. Haya sasa njoo upunguze unene huo. Lakini pia peji nyingine hii hapa imekuja kuripoti, wameandika kwamba bwana, katika zile video ambazo Baba Levo alisema kwamba atazivujisha akiwa na MWIJAKU Dubai, na hisi sasa zimeanza kusambaa, mimi simo. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa baada ya hizo video kuvuja bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, vipi mtoto wako anajisikiaje jamani kwa hivi vitu unavyovifanya MWIJAKU? Mwingine anasema kwamba bwana, aibu utaona wewe. Mwingine amesema kwamba bwana, much known, kila kitu lazima akitolee neno. Sasa hata msemaji wa serikali huwaga.